Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Nataka sasa muongee. Waongee sasa, si ndio?
Kweli.
Anzeni kuongea. Unaanza na nani? Tunaanza na wewe. Ladies first. Anza, mlianzana na huyu lini?
Mi niliona tukiwa shule, sasa akaanza kuja. Sasa si ni brother yangu. Mi nilikuwa najua ni brother yangu tu. Hapo akaanza kuniambia ati ananipenda. Kuniambia hivyo, sasa mimi akaanza kuniambia ati tusielewi namuuliza. Sasa venye nilianza kumuuliza, tukaenda hivyo, akaniambia ati nilikuwa nakuja huku kwake ananifunzia huku. Kumbe kuja huku mi sikuwa najua. Akaanza sasa kumwambia ati kumbe si kufunzwa. Kumbe tulikuwa tunalala na yeye. Sasa mi sikuwa najua. Sasa unaona, sasa kutoka hapo sasa nikamwambia what if mama ajue? Akaniambia ati mi si sister yake real, so haiwezi, hakuna shida inaweza tokea. Sasa kuniambia hivyo, sasa mi nikaona si ni vizuri. Sasa mi nikaona ukweli, sasa mi si brother yangu. Sasa sinaona ikaenda tu hivyo. Akaniambia tu tucheze chini, na ikakuwa hivyo sasa. Sasa mimi nikaona sasa tukaendelea tu hivyo. Sasa mi kuna place nilifika, nikaamua kutafuta babangu. Kuamua kutafuta babangu.
So umetafuta baba yako juzi mkiwa mna huyu.
Tulikuwa bado na yeye, lakini sasa si unajua huyu ananiambia tutumie tu vitu, tutumie vitu hivyo. Sasa sinaona. Sasa venye
Vitu
Nataka aongee vizuri.
mnatumia vitu.
natumia protection hivyo.
Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo? Natupu.
Anasema condom. Nikwambie mama. Haki naumwa na mgongo guys.
Natumia condom. Sasa venye tuliendelea hivyo, mi nikaamua kutafuta sasa baba yangu juu simjui. Nikuuliza mam kidogo kidogo, ananiambia hivi, ananiambia hivi, ananiambia alimwacha sijui nini. Sasa mi nikaona,
Sawa, alimuacha. Mbona uende ukamtafute?
mi nilikuwa nataka kujua baba yangu.
Unamjua amekulea ndivyo ufike hapo. Unajua kama amekulea?
Hapana. Lakini si ni vizuri tu kujua.
Hatukatai, ni vizuri kujua, but amekulea
Kujua mpaka kwa mimba.
Hajanilea.
Unamjua mpaka kwa mimba.
kwa mimba. Imefika point ya
Mkafika mahali ukabeba mimba.
Hadi unasikia akisema unajua kenye umenibebea, mwanze kukanisha. Mnakanisha baba mtoto. Na unampigia simu, Na hawezi chukua simu yako.
Hawezi. Unajua ni kwa nini? Aliweka kura, akaona mimi sijachukua. Mwenye amepita ni huyu. Sasa mimi nini kwa nini anichukulia simu kwa nini? Si anajua venye amefanya. Ndio maana mnakaa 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 hamutaki kuniona. Ndio mmejileta mpaka hapa mlale.
Hebu tusikie tena.
Sasa mimi after kutafuta babangu siku ya kwanza tukaongea. Mimi nilitafuta tu picha kwa vitu. Nilienda tu kwa vitu za mama nikatafuta picha. Nikaziona, nikaenda nikatafuta hata investigation. Nikapata mtu anaweza nisaidia. Akaenda akamtafuta. Na hapo pia nilikuwa nimechukua namba yake kutoka kwa mama. Sasa nikachukua.
Dadirafu. Unamuita Dedirafu ama Dadirafu?
Nakams Dirav.
Dirafu. Alikuwa ni jirafu ama ni jirafu?
Na ulijua aje ama alijua juu ya umemsave Baba Jane?
Sasa ningemsifu aje shwari.
Obvious ungemsave hivyo. Sasa akajua huyu maybe ni baba yangu. Hebu nichukue namba.
Sasa kuchukua namba, mkaenda kutiana mimba.
Hapana mama. Nilienda tu.
Maana gunio.
Mama nilichukua simu mimi nikapiga, akaniambia yeye ndiye babangu.
Alijua aje ni wewe?
Nikamuuliza. Sasa nilijitambulisha kwanza, nikamwambia naitwa Jane.
Na nikampea story yetu. Sasa akaniambia.
Ulipa story gani hiyo? Umemtafuta juu ya nini? Mashida gani ziko kwa nyumba?
Ya mama yake kupasura pirondo.
Ndivyo umwambie unamtafuta.
Oi.
Sasa nilikuwa nadhani, najua maybe baba yetu ni sonko, sasa mama na hasu.
Oi.
So niko na saa ameshakutia mimba.
Hapana.
Utapeleka wapi?
Hapana. Sasa mimi nilikuwa nadhani hivyo.
Babako ni Sonko. Babako ni Sonko. Sonko, unajua Sonko ni mudu. Baba yako ni Sonko. Sonko na hakuna kitu anakununulia hata moja. Sonko na hata hataki kujua umesoma. Sonko hataki kujua kwenye unalala. Sonko mgani? Na kama alikuwa mahewa, ungempigia simu ama ungemtafuta? Eh? Hiyo ndio naita wana hiyo. Hiyo. Hiyo ndio naita wana mimi. Na wacha niwaambie hivi. Eh? Mnikae vizuri. Mnikae vizuri. Mimi sitawachekesha.
Mimi nilikuwa tafuta tu usaidizi maybe.
Sasa umepata gani ya mimba?
Usaidizi ulikuwa unataka usaidizi ya mimba.
Umepata usaidizi ya mimba. Safari ungeniambia mimi ni bebe, uwe sina sister. Kwa nini hukuniambia hivyo?
Mami sikuwa najua. Mimi nilienda kutafuta tu baba yangu.
Huku unajua, huku unajua nini?
Baba yako sikatai, umemtafuta, si ndio? Alafu akakwambia teremsha bendera. Ndio ujue wewe sio mtoto yangu. Lakini wewe hukuelewa kitu. Ukateremsha bendera juu ulikuwa umekula ugali umeshiba. Baada ya kushiba, fertilization ndio hiyo imeingia. Sasa utafanya nini? Mtoto ataletea nani? Mimi sitaki mtoto mwingine. Mimi kwenye nimefika sitaki mtoto mwingine. Kwanza wajukuu saizi yenu sitaki. Mimi nataka mjukuu wa Saina na wa Msugu. Sitaki kuona kabila ingine huku. Eh? Mnanisikia? Eh, sitaki kuona kabila ingine.
Na sasa mimi alikuwa ananipea tu pesa. Sasa yeah.
Ulikuwa unaniambia kuna kitu umepewa? Ama ulikuwa unataka brother yako ndio muweze kulala? Eh.
Sasa wenye alikuwa ananipea pesa mimi
Eh.
nikaona tu nachukua juu sasa natumia.
Ulikuwa unataka ya kulipa nyumba ama ya kununua chakula ama ya kulipa school fees? Juu ulikuwa unapewa pesa, hii nywele, si at least ungekuwa umeshuka matukudo.
Hapana mama.
Hiyo pesa alikuwa anapeleka wapi?
Ulikuwa unapewa pesa hata huwezi kutura.
Ni pesa ngapi alikuwa anapewa tusikie?
Mimi alikuwa tu ananipea dhao
Thao per day ama thao after siku ngapi?
per week.
Per week. Thao moja. Ikatuma ubebe mimba. Mimba utabeba miezi 9. And then ukuje uzae. Mtoto afike shule, utasomesha na hiyo thao. Si ndio?
Hapana.
Sasa umesefu ngapi?
Anatoa wapi?
Umejiwekea ngapi?
Hakuna kitu niko nayo.
Eh, ilikuwa ya kununua biscuit.
Sikia.
Juu hata suruali mimi nakununulia. Eh?
Kwani mara ya mwisho kukuitisha padi ilikuwa lini mama?
Every month. Inaitwa month ama month?
A month.
Eh, nampea kwanza, wacha hivyo. Achukua yaka ka 50. Mimi namnunuliaga ile waheshimiwa wanatumiaga ya 400. Eh? Alinionyesha na nikaona bei. Ilikuwa imewekwa kwa supermarket ya 400 na akaniambiaga hiyo inatumiwa na waheshi. Mimi nikamwambia hata tumia hii ya 50 ya hasura kama mimi. Imagine mimi natumia ya 50 na mbaia ya 400. Alafu ananifanya madharau na biba biba za baba yake hapa. Sasa ukachukua kijana ya shule kuliko baba yako.
Mam ni pesa tu ilinifunga.
Na pads ulikuwa unabaiwa unapeleka wapi? Kuuza.
Nilikuwa nauzia student shule.
Oh, uko na paka biashara? Unajua nataka kufungwa. Uko na paka biashara kwa shule? Eh? Sasa hii pesa yako haikusaidii. Juu ufai kitu ya maana. Ile tu mimi nakununulia ndio unavaa. Eh? Simu yako ulichukua simu kadi na mimi. Sionagi kitu hapo ndani. Atunaniambia ati M-Pesa yako iko na kitu. Hakuna pesa yako unapelekanga wapi? Ukipewa na baba yako? Ama unamesaga pamoja na miba?
Natumianga tu na watu wa marafiki zangu.
Usipende marafiki yako na pesa.
Marafiki. Yaani unatafuta chuki kwangu. Unatafuta kwa marafiki. Eh? Unatafuta chuki kwangu. Unachukua marafiki, hawatakusaidia, watakucheka mtoto yangu. Watakucheka, wacha nikwambie ukweli, hapo hakuna.
Na utalia peke yako, juu mimi hata nikipigwa na simu hata na nani sitatoka kuuza chai yangu. Utaenda tu peke yako huko. Mimi hata sitaki kuona huyo mtoto, utaita baba yako.
Sasa nitaenda kwa babangu na mwenye sasa hii hata
Utamweleza venye ulimweleza ukibeba mimba. Mkitafutana hamkuniita. Ukienda kutafuta bibi baba yako huku nitafuta. Ulinitafuta mimi? Kuna kitu uliniambia? Aye, miguu ndio ilijipeleka, si ndio? Macho ikaona, si ndio? Macho ikashika baba yako, utafuata njia. Ukipewa pesa ni mdomo yako na rafiki yako.
Hebu na yeye tusikie huyu. Nini ameongea hapo, amedanganya ama ameongea ukweli?
Mi story ya babake, story.
Hebu kwanza kidogo. Huyu alikuwa anakupea nini ndivyo kuja kuingia box yake?
mi huyu unajua sasa alikuwa brother yangu. Sasa akaanza kunidanganya. Akaanza kunidanganya, kunibaia vitu. Sasa mimi
Vitu gani?
vitu tu za anaenda nibea ice cream za vitu.
Pesa yangu.
Hey.
Yaani
Unamkanyaga nini? Juu naona venye unamfanya fanya.
Hapana, sijamkanyaga.
mnatumia pesa yangu venye mnataka.
Hapana.
Unamnunulia nini wewe uendagi kazi?
Mama hakuna.
Mama
Ni
Hakuna mama.
hakuna.
pesa yako. Mlianzana lini na sister yako? Mko na miezi ngapi ama miaka ngapi nyinyi juu hamsemi?
Si mambo na kuanzana. Sister yangu tulikuwa tuna revise na yeye kwa nyumba yangu.
Bwana.
Alikuwa anakuja,
Mambo na kurifai toka. Juu ulikuwa unamchapa juu ya mimba ya baba yako. Mbona tena imekuja ni kurifai?
ndio nataka kuwaelezea venye ilikuja. Sasa alikuwa anakuja kejani tunasoma. Sasa siku moja tulimaliza kusoma kitu saa 2. Nilikuwa nampeleka kwa nyumba alale, akakataa. Haendi kwa nyumba tulale na yeye.
Na si ni wewe ulikuwa unaniita.
Tukalala na yeye.
Si ni wewe ulikuwa unaniita unasema.
Si ni wewe ulikuwa unataka nikufunze masomo.
Kwa hivyo hakuna masomo mlikuwa mnafunzana.
Alafu ikaendelea ikaendelea juu mi kusema ukweli, mi nilikuwa naogopa wasichana wa nje na nilijua babake si babangu. Sasa ni yeye alikuja akaniambia amefanya utafiti akapata babake si wangu, si babangu.
Wasichana waje walikuwa na bogoro. Huyu hana. Swali. Wasichana waije walikuwa na hipo, huyu hana. Wasichana waije walikuwa shogoo, huyu hana. Ndio maana ulimchukua mlale na yeye.
Si hivyo mama.
Ni aje?
Ni mimi nilikuwa nataka kumleta kuja alale after kumaliza kusoma usiku. Alafu alikuwa anakataa.
Wednesday, Thursday, Friday, mpaka leo ni Saturday. Eh? Unataka kuniambia siku zote ulikuwa tunamuita umfuze alale, anakataa. Nijibu.
Yeah, mama alikuwa anakataa. Mimi nilikuwa nataka kumleta kuje, alikuwa anakataa.
Wacha nikwambie. Eh? Eh? Hata Biblia imesema mwanamke ako na akili mingi kuliko mwanaume. Kwa hivyo usinibebe venye unataka wewe. Juu nitakunyarasa, nitakuwekelea, niambie ukweli.
Mama nakwambia tu ukweli venye
Huyo ameongea ukweli. Sasa wewe hutaki kuniambia ukweli. Funguka roho niambie ukweli, sitakuuliza, lakini ukinini, lakini ukikataa kuongea ukweli nitawanyarasa na hii.
Hapana mama, ndo nakwambia ukweli. Najaribu kukwambia ukweli mama. Mama ndo nasema.
Unajua hapa mimi sifai kuongea sana juu mama yako ndiye anataka kuongea. Ndivyo awaongeleshe aone kama mnasikia na masikio hiyo yenu. Na msikii.
Sawa, ilienda hivyo tukapendana, akanipenda, mimi pia nikampenda. Ikaenda hivyo.
Mka?
Tukapendana mama.
Kupendana? Kwani hamkuwa mmependana mbeleni? Ama hii ni upendo gani mko nayo? Hamkuwa mmependana?
Si nikwambia mama ni mapenzi ya kama wewe na bwanako.
Oh, ndio mmependana. Hiyo ingine ilikuwa ujinga. Sasa hii ndio iko kishua. Oh, hamna bahati. Sasa mnajua, juu mimi ndiye nalipa hii nyumba, mimi ndiye najilipia shule, mimi sisaidiwagi na mtu. Na mkitaka kujua, muwe mnanifuata kila siku, hamtaniona mtu akinichekesha mimi. Mimi hata wanajuaga wakikosa kulipa chai gumi. Sasa hata nyinyi hamweshi ni shida. Na ndio maana nimeleta miko mbili. Hii imekaa kama bunduki. Umeiona bunduki? Umeiona?
Hapana.
Oh, utaiona leo. Hii sio ya kusonga ugali peke yake. Hapana, mpaka mwili. Juu mmefika mahali mmenidharau. Mmenidharau kabisa. Mimba ya baba yako.
Sister yako, Nyinyi mmeelekea wapi ama mnarudi wapi?
Sasa akina anti zenu watasema aje, manko zenu? Hmm? Sasa kinya hata swali iko hapa ni hatujui mimba kama ni ya baba yako ama bado ni brother yako. Hmm?
Si ameadmit mimba ni ya babangu.
Kwani wewe uko unalala eh?
Si ni yeye amesema.
Amesemea wapi?
Wewe mlikuwa na baba yako lini?
Mara ya mwisho.
Mara ya mwisho tulipatana, nilikuja huku Wednesday, kukaa Wednesday, Friday after shule mi nikaenda kwa babangu.
Haya. Ukaenda Friday. Si ndio?
Hata kuna mahali nimeona walikuwa na plan kwenda kupatana leo jioni.
Haya. Tena.
Leo jioni walikuwa wapatane. Maybe hataenda juu ya venye umemfuruga.
Haya. Kutoka Friday hapa hivi.
Mm. Mm.
Hapa hivi katikati.
Mm.
Siku zako hazikuwa zimefika ama ilikuwa imefika? Juu uliniitisha Tuesday, uliniitisha pesa ya pad.
Semesema anauzanga shule akinunua hizo vitu.
Naona ananiambia walipatana na baba yake Friday, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Na mimi Tuesday aliniitisha pesa ya pad.
Mm.
Na hiyo siku si ndio alipata mimba? Mbona alipata mimba na aliniitisha pesa ya pad? Aje.
Na nilikudanganya.
Alimdanganya. Oh.
Umeongea ukweli. Ukweli umeongea ukweli. Sasa mwenye hajaniambia ukweli ni huyu.
Mama, kulingana nimekuambia venye alikuwa anakuja. Saa mi alikosa kukuja for one week
Wewe mbona ufeel you have kukuwa na feeling ile ya ati unapenda nani?
Unasoma kwake?
Unapenda sister yako. Mbona una feel hiyo ma feeling?
juu nilikuwa nimejua si sister yangu real. Si blood sister.
Uliambiwa na nani? Uliambiwa na nani?
Ni yeye aliniambia. Aliniambia alifanya utafiti.
Mlienda kupimwa?
Hapana.
Oh, nyinyi ndio mlienda kujiangalia mkajua nyinyi sio baba mmoja.
Mm.
Kwa hivyo hata mimi mnaniingiza hapo katikati mnanidharau.
Hapana.
Hiyo ndio maana mnanidharau. Hakuna kitu baya kama watoto wakijua sio baba mmoja kwa nyumba, mnakuja kudharau mzazi.
Mm.
Hiyo ni kitu nimekuja kujua. Juu akijua sio ya baba huyu na sio baba huyu, hata kuongea nyumba hawezi wakasaidiana.
Mm.
Usendainiana yao ni kulala. Sasa niambie mnataka tufanye nini? Na hii lazima ikule kitu hii. Hii lazima imonde kitu hii. Sasa mniambie vizuri.
Mnataka aje mama anauliza hivyo?
Mam, kama mzazi ni kama imefanyika. Sasa ni kama ilikuwa kazi ya shetani mam. Sasa tunakuomba tu tusamehe.
Sasa mtafanya ya Mungu mkiwa na mimba.
Mami ilikuwa tu ni kazi ya shetani.
Mtafanya ya Mungu mkiwa na mimba.
Mm.
Mam, tusamehe tu, hatukuwa tunajua.
Mam, ime happen. Ilikuwa ni kazi ya shetani mam.
Hii sio kumwaga maziwa ikiwa kwa jiko ati nitakimbia ingine ya 20 kwa duka. Hapana. Hii ni damu imeshikana hii. Na damu yako tena hata hiyo iko hapo.
Mm.
Kwa hivyo acha kuniambia ati ni kitu imehappen. Nini sasa nifanya nini? Basi upige magoti tuombe itoke. Ndio hiyo laana iwatoke, iteremke hivyo.
Mm.
Hamkuwa mnataka ni shetani. Sasa hii ndio mmejua ni shetani. Saa hiyo hamkuwa ni shetani. Piga magoti uombe itoke.
Mami, nakuomba tu utusamee
Iteremke.
Mam, tusamehe,
mam.
Sasa niwasamee nini?
hatukuwa tunajua.
Utusamee mam.
Niwasamee nini? Hebu nikuulize, kutoka class 1, class 8 mpaka form 4, sasa uko college, brother yako uko university, nini hamjui?
Mam, sasa
Unaniambia ati ni makosa ya shetani. Nini hamjui? Ni makosa ya shetani.
Imagine hadi kijana huwezi pata message ya mtu mwingine, ni sister yake, mapenzi tu.
Kila
Hata kama mtu kwengine na date ka shule.
ndio maana kila saa sasa hivi kwa nyumba nasikia tu tu tu, nashindwa. Kwani kitanda imeanza kuvibrate. Unasikia mdomo. Haina shindwa. Alafu akaniambia nimwekee socket. Kumbe socket ni hiyo tabia. Naenda kuingoa.
Room yake.
Unasikia tu, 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 tu. Simu wasikia ikilia. Ah ah. Kila saa
Mm. Mm.
nashindwa. Siku ingine nikamuuliza ni nini? Akaniambia simu yake ameiseti masaa. Mimi sikuongea.
Ni alarm.
Juu ni akiseti masaa, si unajua mtoto wangu anasoma.
Mm.
Sasa ningemuuliza nini?
Mm.
Si ni bidii ya masomo?
Mm.
Ni hii, ni hii. Ni hiyo.
Mm.
Na mwingine hapa. Eh? Unaona ile uga? Unaona ile uga? Ile uga upeleke kwa nyumba. Sitaki kujua. Ile uga upeleke kwa nyumba bio nipatiane.
Mama, sasa mbona unaamua?
Juu umeona umekula umeshiba, nimekuwekea pale na ndoo, sasa ukaonelea unifanye madhara uipeleke.
Mama, mbona unaamua hivyo basi?
Na sitaki kusikia ile uipeleke.
Na mimi nakuomba tu for last time tusamehe.
Unaona hii gasi yangu hii? Unaona hii gasi yangu? Jinunulia kila kitu. Unaona hii gasi yangu? Kwa nyumba. Hiyo mambo uko nayo sitaki. Siwezi kubali hata kidogo. Hiyo siwezi kubali. Unaona hii redio hii? Hii redio hii, hii redio hii, uirudishe.
Sasa umeamua aje mama?
Eh?
Umeamua aje?
Wanyarasa.
Mm?
Wanyarasa.
Mhm.
Sasa kwanza nitandike, si unaona niko na miko miwili? Kwanza nitandike at least roho yangu nisikie kama itakuwa at least. Ndio niamue. Nikiamua ni kuua, nitawazika hivyo. Hata sitaki Janet.
Sasa ukiwafukuza na uwachape, alafu uumize mtu mmoja, mama, unajua utaenda ndani.
Kwa nini?
Si hivyo.
Biblia imesema hivi.
Heri waachilie mtu aende akateseke na huko ajue maana ya kukaa nusu na mama yake.
Eh? Kia. Biblia imesema hivi, ukiwekea mtoto kiboko chini, umemchukia.
Mm.
Juu mimi nataka juu mimi nawapenda, sote niwatandike kidogo.
Mama, tusamehe tu mama, tusamehe tu.
Mama, tusamehe. Mama, tuko Mama, tusamehe tu.
Imefanyika mama. Sasa tusamehe.
Ile kuna unaona niko na ngapi?
Mama, tusamehe.
Unajua niko na nacheza nini? Karate.
Mom, please, please mom.
Karate. Sasa hamwezi kuniona nyinyi.
Mama,
Hebu songa
Mom, please.
tusamehe tu.
songa.
Mama, mama.
Ama mngekuwa na damu.
So, ama mwaende mtu aende akasuluhishe na maisha yake.
Hapana, sio hivyo.
Mom, please, mom, please, mom, mom.
Hapana. Lazima mniambie.
Mom, please.
Ilikuwa ya nini?
Mom, please, mom, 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 tusamehe mom, mom, tusamehe mom.
Ilikuwa ya nini? Niliwaambia nilikuwa nacheza nini?
Tusamehe mom.
Niliwaambia nilikuwa nacheza nini?
Eh, mom, ulisema.
Unajua hiyo kitu ni gani?
Eh,
Na ndio maana naweza kung'ang'ana na wanaume kwa nini?
eh, mom, mom, tusamehe.
Kwa stage, ndio?
Imefanyika mom.
Sasa analia nini huyu? Unalia nini?
Mama yako anateseka.
Unalia nini? Unalia nini? Mimba. Unalia nini? Eh? Ukijua mimba unalia.
Kwanza huyu hana nguo ndani.
Eh?
Unasikia venye inaingia vizuri?
Ukijua mimba unalia. Ulikuwa unalia? Na baba yako. Unataka pia baba yako anakujua, ananijua. Eh? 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 Utaniletea mzungu? Utaniletea mzungu? Uniangalia? Utaniletea mzungu? Utaniletea nyangalika wewe. Hmm? Sasa nimekusomesha.
Nitaenda kutafuta.
Utaenda kutafuta nini? Sijasikia?
Pole.
Eh? Utaenda kutafuta nini?
Tafuta mzungu.
Utafuta mtu mzungu na mtoto wa baba yako? Si nitamwambia. Nitamwambia ni laana amejiwekelea. Eh?
Hawa watu kwanza waende ushago wapate adabu.
Si ndio? Out.
Mom, sasa tutaenda wapi mom?
Kila mtu
Haya, kwani ulikuwa watoe saa hii?
Eh, kwani tunakaa?
Haya.
Mom, sasa tutaenda wapi mom?
Mama, tunaenda wapi?
Wewe, iko wapi katuruturu?
Tutaenda wapi?
Ubeka.
Mom, mimi nitaenda wapi mom?
Hii ndio imekulea.
Mom, nitaenda wapi ukinifukuza mom?
Kila mtu achukue kitu yake. Ije haraka.
Mama, tunaenda.
Mom, sasa mimi ukinifukuza nitaenda wapi?
Eh, mlango iko wazi baba. Out. Out.
Mama, tunaenda wapi?
Out. Hiyo. Ndani haraka.
Mom, please. Mom, usinifukuze mom.
Mama,
Enda. Enda.
mama.
Chukua, enda. Shida hapo ukinisumbua. Enda.
Mom, sasa nitaenda wapi?
Enda.
Nitaenda wapi mom?
Enda ukatafute baba yako ataka kutia mimba.
Mom, please.
Enda.
Mom, please. Nitaenda wapi?
Enda. Enda.
Please, mom.
Enda.
Mom, hakuna pale nitaenda.
Enda. Sitaki baba yako, enda. Toka. Toka enda. Toka kabisa. Enda ni. Sitaki stress. Enda.
Umeamua kuwafukuza.
Waende. Sasa watoto kama hawa ni watoto kweli?
Mm-mm.
Ndani. Huku ni kwangu, sio kwenu.
Basi funga mlango basi. Guys, stay tuned, nawapenda sana.